Hivi nipo na baddest DJ. Yaani ukifika Dodoma afu hujamuongelea DJ Masu na kuwa umekosea pakubwa sana. Mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Simba. Area mwaka kwanza.
Bwana, tunashukuru Mungu, mwaka mpya tumeuona, Christmas tumeiona, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu kwa sisi ambao tumeuona mwaka mpya tukiwa na furaha tele, bila majonzi yoyote, hiyo ni lazima tushukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu wengine mwaka mpya wameuona wakipumulia pumzi ya kulipia, unajua zile za kulipia, wengine wako hospitali na nini, tunaombea Mungu pia, lakini uzuri wote wameuona mwaka mpya, na sisi ambao tulikuwa na afya njema pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Tumeona 21 tukiwa na afya zetu nzuri, na mpaka sasa hivi tuko na afya zetu tele kabisa.
We ni mmoja kati ya ma DJ ambao wanafanya vizuri sana. 2020 tumeona umeamsha matamasha ya kutosha, wasanii wapi wa bendi. Vipi 21?
21 ni zaidi ya 20, sababu kama ulivyosema mwenyewe ni DJ mkubwa, kwa sababu ukubwa wa DJ wanaona watu wa nje, sio wewe mwenyewe unasema mimi mkubwa, unajua zile mimi mkubwa, alafu una fan base ambayo inakujua nje, ile ni swala, ile tunaongelea masuala mengine kabisa. Lakini ukubwa wa watu kama hivi bro, ume appreciate, umeniambia ni mkubwa 2020 umefanya mambo makubwa. This time 21 kuna mambo gani? Huo ni ukubwa ambao wewe umeuona. Mimi nasema asante, na wote ambao wanauona ukubwa wangu kama unavyouona wewe bro, nasema pia asante. Lakini 21 kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, vile ambavyo nimevifanya 2020 ni zaidi ya 21 vitu ambavyo vinakuja. Kama leo niko na watu kibao ambao naongea nao kuhusiana na event zaidi ya 5 ambazo zinakuja mbeleni tu kidogo, after 2 weeks kuna event ambazo zitakuwa back to back ndani ya Royal Village ya
Nimeona uko na TID hapa, kuna michakato ya kuweka vitu sawa ni.
nafikiri nimezungumzia, kuna watu naongea nao, kwa sijataka kusema ni nani. Yeah, sijataka kusema ni nani actually, nikwambia tu kuna watu naongea nao, kuna mambo makubwa ambayo yanakuja. Of course Teddy pia ni mtu ambaye niko naye, yuko Dodoma sasa hivi, ana jambo lake pia, lakini nafikiri umepiga naye story kama kakuweka jambo lake ni lipi, ila mimi sina ruhusa ya kuongelea jambo lolote la TD kwa sababu mimi sio msemaji wa TD, mimi naongelea majambo yangu. Unajua ukiongelea vitu vya mtu ni personal, unajua labda mwenyewe anataka kuongea, lakini mimi sasa kuna watu naongea nao. Ya, kuna vitu vingi vinakuja 2/11 mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa 6.
Okay. Tumezoea kuona bendi sometimes tunawatoa watu mbali, unawaleta Dodoma, watu tunakuja, tuna fly, tuna enjoy, vitu vinaonekana bro, sione kama vionekana, vinaonekana bro. Bendi umezileta bendi mbalimbali sana. Sasa tayari tumeshaingia 2021, tunataka kufahamu bendi umekuwa ukiziita mara kwa mara, ina maana unaangalia uhitaji wa watu wa Dodoma au ni ile bendi tu watu wanataka wapate muziki fulani wa kitofauti?
Of course labda nianzie hapo. Kuna vitu vingi vinafanyika, kuna watu wanaitwa mapromota. Sawa? Lakini mapromota wale ambao wanafanya zile kazi ni watu tu ambao wanakuwa na cash zao mfukoni. Takwambia tu mimi naweza nikamuita Mr Blue nikafanya naye hapa show, anajiita promoter. Naweza sijui nikamuita sijui nani nikafanya naye hapa show, anajiita promoter. Lakini upromoter wangu mimi ni tofauti. Moja, tayari nipo kwenye industry zaidi ya miaka 16 sasa hivi nipo kwenye industry ya mimi nimeanzia mambo ya DJ kama hivi, kupiga ma clubs, kupiga sijui mapati, sijui manini, nimeanzia huko kwa nimeenda nikaona kabisa kuna ma DJ ambao tulikuwa tunawasikia zamani kama kina DJ Molly B, kina DJ Nelly, DJ Steve B, Mafuvu wa juzi bana. Mafuvu huwezi kumuita DJ wa zamani kaka. Mafuvu sio DJ wa zamani, Mafuvu DJ wa juzi. Naweza nikasema pia ni Amerika yetu ya sasa hivi. Mafuvu sio DJ wa juzi.
Kabisa.
Mafuvu sio DJ wa juzi. Au Zero umuite DJ wa juzi, umuite DJ wa zamani. Sasa pengine kwenye game Mafuvu kamkuta Zero kwenye game.
Okay.
Yaani haijalishi ulianzia wapi, lakini tunajalisha pale tulipoanza kukuona na kukusikia.
Kuona unakusikia. Okay. Sawa.
Lakini kina hivyo kama kina John Linga, kina DJ Peter Mo, Faza, muona bana, au ndo ma DJ ambao nakutajia wa zamani walikuwepo na walibezi sana kwenye DJ. Mwisho siku wameondoka, kwa hiyo hawana Hawana chingine ambacho sasa hivi mtu anaweza kusema nitafanya hiki, nitafanya zaidi ya Peter Mo, labda ana disco lake, DJ John Linga sasa hivi naona ana nani yake, na wengine wako sehemu tofauti tofauti, lakini mimi nimeamua kujiongeza pia nikiwa bado ni DJ, bado pia nafanya shughuli nyingine za entertainment ambao naweza nikachukua mabendi kama unayoona nikaleta hapa, nikachukua hiki nikafanya hivi. Afu zuri na mimi sasa hivi nishaanza kuaminika, nafanya kazi mpaka na watu wengine wa mikoa kama Arusha, au Kokoriko pale nafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Yani mimi ndo nanitegemea kama entertainment manager pale, na Royal pia niko hapa.
Ma DJ bwana, mnafanya kazi kubwa sana sometimes usiku, changamoto hususan kwa watoto wa kike nini, bebes na DJ Masu ni bonge moja la mtanashati nini, hivi vurugu vurugu za dada vipi hapo?
Kwanza tuzungumzie swala la mtanashati. Mtanashati ni lazima DJ yote ukiwa unajielewa na ukijua nini ambacho unaenda kukifanya sehemu ambayo unaenda kufanya kazi, kwa sababu sehemu yako ya kazi, sehemu ambayo inakupa kula ni pale kwenye mashine unapokuwa. Je, wanaokuangalia wanakuona vipi? Kuwa sehemu yake anaitendea yake. Yaani tu sio kupiga tu pacha pacha pacha, lakini wewe mwenyewe lazima kwenye muonekano uonekane. Kama vile unavyoenda ofisini lazima utakula suti au shati, tai vizuri kwa sababu unaenda ofisini. Kwa madiji wote ambao wananisikia, swala ambalo umeongelea muonekano ni swala muhimu sana kwa ambao hawana mionekano. Mimi muonekano nao bro, nikiingia simu unajua hapa Masu kaingia. Huyu ni DJ au ni nani? Unajua kabisa ni bila hata kuulizwa maswali mengi unajua. Kwa hiyo changamoto, ukija kwenye swala la changamoto, changamoto of course zipo. Sasa ni sisi ambao tuna familia, mimi na mke, unajua na mke na mtoto. Changamoto zipo. Mwanamke mwingine anajua kabisa huyu baba ana mke, lakini tunakupa mitihani ambayo pengine anakujaribu tu, inawezekana hii na nini, umeona. Lakini usiwezi na wasio na wake pia changamoto zipo bro. Najua mziki is life, is part of life. Sasa kuna wengine wanatumia mziki kuweka akili zao sawa, kuna wengine wanatumia mziki mili yao iburudike, furahike. Ndio maana watu wanaenda club. Watu waende club kwenda kuangalia yale majengo, sijui eti kuna jengo limekaa hivi au kuna pombe inauzwa hivi au sijui kuna pombe mpya leo. Mtu anaenda club kufuata mziki. Na akiingia ndani utamwona mwingine kwenye dance floor pale atoki. Kuanzia saa 2 mpaka saa 11 ni kwenye dance. Kwa ile ni part ya maisha pia tunazungumzia, umeona? Kwa hiyo kwenye ile part ya maisha kuna mwingine ukipiga nyimbo ambayo imemfeel, inamfeel nyimbo mpaka wewe mpigaji nyimbo ambayo umepiga na kufeel. I wish, yani anaanza kufikiria ukitoka tu pale akuone, ukitoka tu pale akuone, ukitoka tu pale akuone. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana, lakini mimi niko miaka 16 ni hizo changamoto nishazikuta, mpaka nimeoa, mimi nipo kwenye mziki. Na mwanamke ambaye nimeoa tumekutana kwenye mziki kabisa, ni tena kwenye mziki, yani ndio nakupa story ya maisha. Mwanamke ambaye nimemuoa nimekutana naye kwenye mziki.
Hiyo ni exclusive.
Uje kuisikia sehemu yote. Mwanamke ambaye nimemuoa mimi nimekutana naye kwenye mambo ya muziki. Hivi hivi nikiwa naishi hivi hivi mpaka leo hivi hivi mpaka nimemuoa, kashika mimba, katuzia mimba miezi 9, kajifungua mtoto mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 2 na miezi 7. Yeah.
Hongera sana.
Na kazi yangu inakesha kila siku bro. Kwa mtu ambaye unajua Masu ana familia, unaweza ukajua hivi mke wake anaishije, anamchukuliaje Masu mke wake. Lakini mke wangu mimi kwani nikirudi saa 8 anaweza kajiuliza, unaumwa? Mbona mimi ndio kashazoea mimi saa 10, 11 mimi ndo narudi nyumbani. Lakini napumzika kidogo naenda redioni.
Hapo napumzika kidogo radio.
Kwa hiyo ni kazi ambayo mke wangu kashaizoea. Maneno haya sijui Masu hivi hivi ni maneno ambayo mke wangu kashakutana nao miaka 4 nyuma huko 3 kashakutana nayo. Kwa hiyo sasa hivi tunakumwambia nini Masu? Masu sijui yuko na mademu hivi na hivi, au mambo akashazoea maneno. Kwa sababu mimi siko hivyo. Nikiwa kwenye kazi naweza nikaa na mademu hata 7, 8 na bang nao, hang out, unajua zile. Lakini kwenye mademu 7 hata mmoja ambaye kaa demu wangu. Ila kwa sababu maisha ya career yangu ya entertainment yanataka niwe hivyo. Yanataka niwe hivyo, na familia inajua kabisa kuwa mume wangu akiwa sehemu hivi anaweza akafanya hivi akafanya hivi. Lakini kwenda kufanya lile tendo la mwisho na mwanamke wa nje sijawahi bro. Na mimi sijawahi kulala nje ya nyumbani hata siku moja. Yaani nikieshe nikivyazo, lakini sijawahi kulala nje ya nyumbani.
Okay. Kama kuna kitu chochote ambacho umekutana nacho 2020 mpaka akasema da, Kikakatisha tamaa ile ya kuendelea ni kipi Masu? Tunajua changamoto ni nyingi sana kwenye kazi zetu, hususan kazi yako wewe ya DJ. Saa 11 narudi home, ukitoka pale unaingia tena sehemu nyingine mishemishe tena.
Bro, changamoto nimezipata, nisiseme sijazipata. Changamoto nimezipata, lakini kuangalia maisha ya watu wengine ambao wameendelea na changamoto ambazo wanazipata, kwa ile kama imenipa mimi ujasiri fulani hivi. Na kama ningezifuata zile changamoto kwa 100% ningezichukua, pengine nisingekuwa hapa nilipo sasa hivi, labda nishagairi kufanya hivi, kufanya vile, nilikuwa nishaacha. Changamoto zipo bro, na changamoto huwa zinaanzia hapa Dodoma. Mimi Dodoma sio nyumbani. Kuna watu nimewakuta ma DJ wako hapa na nini, lakini kwa sababu ya mimi kujiongeza kwangu nimewapita wote. Kunyuma vitu viko vingi, ya yule hamna lolote, nimekuta sehemu za yule hamna lolote, lakini hamna lolote, mbona mtu anaenda? Sijui hivi, sijui utakuta hivi, utakuta hivi, utakuta hivi, lakini ndio huyo Masu anaenda. Ha stop. Anaenda. Kwa changamoto hizo bro za huyu sijui ajui huyu sio kwao Dodoma, sijui nini, zipo hivi. Na mpaka wengine unakaa nao kabisa mnakula nini hivi, lakini ukitoka hapo nini story ni hizo. Lakini kwa hilo bro, sije kukata tamaa. Kwa sababu otherwise nikiwa nao hivyo wananiongelea vizuri, sije kukata tamaa. Sababu mimi nasikiliza wewe mtu unaongea nini. Lakini sisikizi mtu kaongea nini kuhusu wewe bro. Nikikaa naye nimekukosea ukinichana na enjoy. Lakini nikikaa naye nimekukosea afu nasikia kwa mtu mwingine ndio nitazidi kukukosea. Yaani kwa maana ni hicho unachokifanya wewe sio kitu, yaani mimi ndo kitu. Kwa sababu mimi kula yangu naijua mimi. Kuvaa kwangu najua mimi, familia yangu najua mimi naendesha vipi. Kwa kukopa, kwa kuiba, kwa kufanya vyovyote. Najua familia yangu inaenda vipi. Nikijua tu wewe uje kunichangia hata 100 na siwezi kukuomba hata 100, I don't care about you bro.
Okay. Kama kuna mtu yeyote ambao tunapenda kujua, ambao jamii inapenda kufahamu, tujuze, tuweke wazi hapa, ni muda wako sasa.
Mpya 21 nakuja kivingine pia, nitakuja na album yangu. Nitakuja na album yangu ambayo itashirikisha wasanii wa Dodoma pamoja na wasanii wa nje pia. Hiyo ndio kitu ambacho 21 nakuja nacho. Na tayari kiko kwenye mipango, ni muda utafika nitaita waandishi wa habari wote, na album sasa hivi iko ndani inatengenezwa, ina wasanii wakubwa wote ambao nawajua ambao ni A-list kwenye Bongo Flava, kuna A-list ya kwenye hip hop pia, umeona? Ipo na A-list ya wasanii wa Dodoma pia niko nayo. Kwa hiyo tayari albamu ina nyimbo 10 tu. Ina nyimbo 10 tu na moto yani.
Hapo nahisi na ya mitego ya kosi humo ndani.
Na hiyo sasa sijui, lakini hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Kwa hiyo sasa hivi mwezi huu wa kwanza nataka nikamilishe video 8. Kwa sababu mwezi wa kwanza ni mwezi ambao kidogo hauna vurugu nyingi, ni mwezi ambao umetulia. Kwa hiyo nataka niutumie wa nishuti video 8 ambao nimalize. Nikiachia sana naachia.
Masu, mimi unanichanganya. Ratiba yako ipoje? Kwa sababu nafahamu saa 11 unarudi nyumbani. Alafu baada ya hapo ukipumzika, kuna muda tena unaingia kitengo. Ukitoka kitengo ina maana unakuja tena hapa kuseti mishemishe. Hivi timetable yako inakuwaje hapa?
Kwa mimi timetable yangu kweli haiwezi kueleweka, lakini kwa hiyo unaweza ukaielewa tu hivi. Mimi saa 6 mpaka saa 9 nakuwa na muda wa radio. Hapo nakuwa hapo redioni saa 6 mpaka saa 9. Baada ya hapo narudi nyumbani. Na maana mpaka nimefika nyumbani saa 9:30, saa 10 kasoro nalala. Saa 12 nimeamka na kuja Royal kutengeneza mipango ya weekend, tunafanyaje. Nikishamalizana sana Royal nakaa na simu yangu sasa kutengeneza mipango mingine. Bwana yeye na kama nikakupigia bwana vipi? Tuandae jambo basi, yani inakuwa hivyo, lakini mimi muda mrefu nakuwa niko busy sana. Ndio maana nakwambia hata huo muda wa sijui kwenda wapi wapi sina bro. Nakuwa muda mrefu ratiba yangu imebana. Kama sasa hivi hapa nikianza kuhadisia huu mwezi wa kwanza kama nilivyokuambia namba yangu kushuti video 8. Kuna video nitashuti South Africa, kuna video nitashuti Dubai, kuna video nitashuti Arusha, kuna video nitashuti Dar es Salaam, kuna video nitashuti Mwanza, kuna video nitashuti Iringa, Mbeya. Umeona bana, kwa mwezi wote niko busy. Yaani mimi kuanzia tarehe 9 kwenda mbele, yani ndio sasa naanza kusafiri sasa. Hizo video 8 nataka zote ziishi, na wasanii pia sasa hivi wako kidogo hawana pilika pilika. Kwa kila mtu nimempangia muda wake, na kila msanii nitakula wiki moja ya kwake kukamilisha video na kila kitu. Kwa sababu niseme hilo naondoka na msanii huyu, kwa nitakuwa naye wiki moja yani kwa ajili ya kumaliza video.
Wiki nyingine nitakuwa na huyu, wiki nyingine nitakuwa na, mpaka kufikia mwezi wa pili nimemaliza bro.
Nakubali. Asante sana kwa time yako.
Bana tena asante sana, asante pia kwa Uhondo TV Dodoma. Hakika tunajivunia pia Uhondo TV kwa sababu Uhondo ndio TV pekee kubwa Dodoma ambayo inaweza ikatanua mambo yetu na tukaonekana na sehemu nyingine. Kwa hilo pia nawapa shukrani sana Uhondo TV kiongozwa na yeye mwenyewe mtangazaji mwenyewe.
Jitahidi bro.
Bwana poa sana.
Poa.